Kwa hivyo jambo la kutadabbar na kuzingatia tunapokuwa tunaona kwamba unaingia mwaka mpya, au mtu anapokuwa mwenyewe anaona umeingia mwaka mpya wake, tukiona kwamba umeingia mwaka mpya, kwamba umepita mwaka au umeingia mwaka mwingine, tufahamu ndugu Waislamu, anna murura layali wal ayyam, kwamba mwendo wa masiku na mchana, naqsun fil umr, ni kupunguza katika umri wako. Ukiona masiku yanatembea, ulikuwa ni mwaka 1444, ukaja mwaka 1445, ukaja mwaka 1446, ilikuwa ni mwaka 2003, ikaja ikaendelea ikasogea 2024, 2023, 2024, itakuja 2025. Miaka inasogea. Elewa umri wako wa kuishi unapungua. Wa qurbu lil ajal, na umauti unakaribia. Wa qurbu lil ajal, na umauti unakaribia. Kadri miaka inavyoongezeka, kwamba kila mara unakuja mwaka mpya, unakaa kidogo unakuja mwaka mpya, usifikirie kuanza kusherekea. Au ikafika time ukasema kwamba jamani, tarehe fulani ni birthday yangu, ndio mwaka ambao nimezaliwa, hii ndio tarehe niliyozaliwa. Usifurahie hiyo tarehe ambayo umezaliwa, ujue umri wako umepungua, umri umepungua kuishi. Namba inaongezeka, ulikuwa na miaka 38 imekuja 39, na baadaye itafika miaka 40. Ndiyo ndo birthday yako, ndio siku yako ya kuzaliwa, lakini umri umepungua. Kama Allah subhanahu wa ta'ala amepanga kwamba utakufa hali ya kuwa una miaka 50, ina maana kama umetimiza miaka 40 umebakisha miaka 10. Kama Allah amepanga kwamba utakufa hali ya kuwa na miaka 60, umebakiza miaka 20. Kama umepangiwa kwamba utakufa na miaka 42, umebakisha miaka 2. Kwa hiyo ni naqsun fil umr, mwendo wa miaka na masiku, umri unapungua wa kuishi. Wa qurbun lil ajal, na unaikaribia mauti, na lazima utakufa tu. Wa qurbun lil ajal, unakaribia katika umauti. Fasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kwa huu mwendo wa masiku na kuja miaka mpya mbalimbali ikufanye uwe na haraka ya kuelekea katika maghfira ya Mola wako. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum ayuha al-ahibba, nendeni mbio katika maghfira ya Mola wenu enyi Waislamu, elekeeni katika maghfira ya Allah. Tadaraku ma fatakum min alkhairat, dirikini yale mambo ambayo yamekupiteni katika khairi, yale mambo ambayo yamekupiteni. Kuna khairi ulikuwa unazifanya, huwezi kuzifanya kwa sasa, sasa zifanye. Kuna mambo mengi ambayo ulitakiwa yafanye yakakupita, yafanye kwa sasa. Kuna madhambi ulikuwa unayafanya siku za nyuma, ukienda madisko, ukizini, ulikuwa na vimada, unaishi na wanawake bila ndoa, ulikuwa ni mshirikina wewe, ulikuwa tapeli, unafanya dhuluma mbalimbali, umemdhulumu huyu na yule. Hebu haya mambo uliyoyafanya haya, jaribu kutubia na kuwarejeshia watu ambao uliwaibia, wape haki zao. Wale uliowatapeli, rudisha haki zao. Zile kheri ambazo zimekupita, hebu zifanye.
Hebu tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu umri wako unazidi kupungua na unazidi kusogea kuelekea kaburini. Kwani mwenye akili ni yule ambaye anayafanya yale ambayo yatamsaidia baada ya kufa. Mwenye akili ni yule ambaye anayafanya mambo ambayo yatamsaidia bima baada al-maut, kwa yale ambayo yatakuwa baada ya mauti. Kwa hiyo ayuha al-ahibba, haya ndiyo ambayo nimetaka tukumbushane. Nasalullah azza wa jalla an yahdiyana ila sirati almustaqim wa an yuthabbitana alayhi. Allahumma ihdina ila sirati almustaqim. Allahumma thabbitna ala alhaq. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa jazakumullahu khairan.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.